Kibongobongo pale kwa mama ntilie unaenda unapiga, unajua nikiwa chuo kwa nitaka ugali mbili.
Mm.
Wanangu wa huko tumesoma nao TPST Tanga wanajua ugali mbili ni nini.
Mm.
Nilikuwa nikaenda kwa mama dada fulani anaitwa Doto, napiga ugali wangu mbili na uono na marage.
Mm.
Kwa kibongobongo of course ni bongo ugali, lakini kwa Taiwan chala unaenda night market unakutana na hizo ni aje hizo tofu.
Eh.
Wewe elewa. Wewe sio mtu wa night market, wewe elewa.
Chali yangu sasa sikiza nikwambie, hivi huo ugali wewe unavyozungumzia ugali. Ugali una ladha gani? Yaani unajifilije yani ukila unakula ugali?
Kwa
Mbona ni kitu ambacho maybe yani ukila yani hata ufili chochote.
hapo unaongelea bongo au Taiwan?
Nazungumzia bongo kwanza.
Ah, unajua sijui labda wewe akishua nyinyi kwanza kutokea Dar, si ndio hivyo?
Ndio inatokea da.
Ah, si ndio wale wale mzee.
Ah, hamna kitu kama hicho mzee.
Nakopanga tu da, nakula chips mayai. Basi eka sijui unaita nini ile dude ile nyekundu.
Sauce,
Eka sijui nyingi ya kutosha, chips zikauke sana.
tomato ya kutosha. Eh.
Sababu mnapofeli.
Chali yangu kila kitu.
Sikiliza, kwa mpole.
Eh. Eh.
Nakupasua sasa hivi.
Haina shida.
Kwetu kule dona. Piga dona yako na dagaa na mchicha. Huwezi elewa. Wewe
Sasa hapo unakula vitu ambavyo maybe hapo unakutana na taste moja.
sio testi moja.
Eh.
Alafu ndo maana ngoja nikae kimya tu sije nikapasuliwa saa hizi hapa.
Wewe kaa kimya, kaa kimya. Kwanza umetaja vyakula ambavyo yani ukivila haujifeel chochote. Unaelewa?
Unaongelea ugali, unaongelea nini?
Kwa nazungumzia ugali, unakulaje kitu ambacho haisi chochote?
Ugali
Kwa sababu ugali huwezi tia sukari, huwezi tia chumvi, hautii kiungo chochote, ni unga tu.
sasa wewe unawezaje kula mchele wali ukaweka sukari?
Sasa hiyo chakula kina yani unajifeel nini yani kwenye mwili wako?
Basi ngoja nikuambie kitu kimoja.
Kwa sababu ni sasa kula ugali ni sana kunywa uji.
Mdogo wangu, chalia da, sikiliza.
Eh.
Wakina Diamond, si ndo nyie?
Mm.
Sikiliza sasa. Unapoongelea ugali, kwanza usiongee tu kama kawaida.
Mm.
Ipe heshima yake. Ugali.
Mm.
Unajua ugali chalangu mimi nilikuwa napiga ugali mchana jioni.
Mm.
Huyu mtu anabadilisha mboga, tuna maisha yanasonga na kaa strong. Wewe unaona mbavu.
Hamna, ndio kwambia, yani sio mimi nakuona hapa.
Atuangalii ladha, cha msingi tumboni kwa kuna kitu.
Mimi nikuona nakuona kama vile uji, kwa sababu hakuna tofauti kati ya uji na ugali. Unabisha?
Ah, chalangu ni heshimu, usinivunjie heshima basi.
Yaani mimi naweza nikasema sisi kwetu nyinyi tunawaita mauji.
Wa watu wa Arusha.
Watu wanaopenda kula ugali tunaita mauji.
Chalangu unaita wadudu mauji. Kwa makini.
Eh, hakuna kitu mauji.
Utakuja upasuliwe. Wewe sasa fanya hivi.
Yaani sasa sikiliza nikwambie, hauwezi ukala kitu ambacho kinaweza kuwa katika hali ya kimiminika cha kwanza.
Ah, kwani wali unaanzaje bana?
Unaelewa? Wale naanzaje? Wale umeona wapi wale wakimiminika?
Kocha langu unajisifu kwamba unakula chips unajihisi mjanja.
Umeona? Yaani kitu kinaanza na kimiminika.
Dakika 0 tu umetoka na chips zako eti mimi wa da siwezi kula chips bila kuku.
Kiazi ni kigumu. Kiazi kimsingi, kiazi ni kitu kigumu. Hata kinapotoka kinatoka chini. Kiazi.
Acha langu ka mdomo wako.
Umeona? Kinatoka chini. Sasa fikiria wewe kitu kinaanza kushine juu. Eh?
Acha langu mdomo huo.
Hamna kitu utakachoniambia kwenye hilo swala.
Wewe umeshinda ila huo mdomo huo.
Swali yangu mimi nachokwambia sasa haya. Kwa upande wangu mimi kuhusu vyakula maybe naweza kuzungumza kwa Tanzania. Yeah. Ukiangalia vyakula vingi vya Tanzania vya mtaani, vizuri wangu mimi nimeona kuna kitu chakula kinaitwa makange. Ushakula makange?
Makange si ndio alimpata nani Billnass na nani na Nandi, si ndio hayo?
Ah.
Kipindi Billnass anaagiza kwa Shilole au ndio sio hayo?
Ndio hayo hayo. Sasa
Ah, sasa mnaona watu wa damu mnadanganywa na makange, mnaingia tu kingi.
kwa sababu iko chakula ni mchanganyiko wa vyakula tofauti tofauti.
Kwa hiyo ni Nandi.
No, so Nandi ni haizi.
Alafu mimi ndo Billnass.
Umeona sasa huyu kijana wangu, jamani.
Basi.
Umeona huyu anachanganyikiwa mapema hivi.
Tayari sio mapema.
Ashaanza kuniona mimi Nandi hapa.
Makange. Mwanaume anapenda makange, mwanaume anakula makange.
Ukiambiwa ukitoka nje ya Dar es Salaam wewe ni kijana wa hovyo utaki. Alafu unataka kusema eti wewe, yani kimsingi yani wewe ushapotea. Wewe ushapotea kwa sababu kuna baadhi ya vitu kwenye maisha yako umepungukiwa.
Chalangu mwanaume anasifia makange. Unapenda makange mwanaume.
Kama umekula vyakula ambavyo maybe haujaniniliu, tuseme kama haujakuwa navyo comfortable, kwa sababu ukizungumza umekula ugali sasa umekunywa uji. Yaani toka shule ya msingi au toka huko mdogo unakunywa uji. Yaani tofauti yako na mtoto mdogo na sasa hivi hakuna utofauti. Yaani sasa hivi ulivyokuwa kama unaendelea kupenda ugali na ulivyokuwa mdogo.
Sikiliza, hii kauli tutamalizia baadaye. Sasa hivi ngoja nikuache kwanza tuendelee maana mambo ni mengi afu muda mchache. Sikiliza.